Familia moja katika eneo la Nderu, Limuru, kaunti ya Kiambu inalilia haki baada ya wana wao wawili kuuawa na watu wasiojulikana na miili yao kutupwa kando ya barabara wiki jana. Inaripotiwa kuwa Johnson Karuga na Kevin Kimani waliondoka nyumbani kwenda kutazama mechi ya kandanda kabla ya kukumbana na mauti. Na kama anavyoarifu Gatete Njoroge, polisi katika kituo cha polisi cha Ruai wanachunguza kisa hicho cha kuhuzunisha.
Joseph Kimani ni mwingi wa mawazo. Mauaji ya wanawe wawili kwa njia tatanishi usiku wa tarehe 4 mwezi huu yamemzidi nguvu. Leo akifika katika kituo cha polisi cha Ruai akiandamana na jamaa na marafiki kuandikisha taarifa kuhusiana na tukio hilo. Johnson Karuga mwenye umri wa miaka 26 na Kevin Kimani wa miaka 24 walikumbana na mauti usiku wa tarehe 4 wakitoka kutazama mechi ya kandanda katika eneo moja la burudani mtaani Joska.
Tunasikia fununu ni kupigwa, walipigwa na wale watu sisi wenyewe hatujawajua. Na ndiposa tunaomba serikali na haswa DCI tafadhali waingilie hii maneno, ndiposa tujue kiini ya hizi maneno, juu watoto wetu hata kama kuna kitu yeyote walikuwa wamefanya, tujue haswa ni wao walikuwa na makosa ama wenye waliwapiga ndio wenye walikuwa na makosa.
Karuga aliyekuwa akiuza nguo Subukia, kaunti ya Nakuru, alikuwa amemtembelea nduguye Kimani aliyekuwa akifanya kazi katika duka la kuuza bidhaa za ujenzi wa nyumba huko Kamulu. Karuga akiwa na nia ya kutafuta kazi mpya, ila hawakuweza kuwafikia matarajio yao.
Kevin alikuwa amevunjwa mguu mara mbili na cut. Sasa inaonekana kama wale walikuwa wanampiga walimjua, waliona amewajua, akasema lazima wamalizie kwanza.
Na askari wanastahili kuwa pahali wanasikika walikuwa kwa kilabu, wanastahili kuwa kujulikana vizuri juu kuna CCTV ishughulikiwe.
Mambo na haki itendeke, polisi wafanye ile kazi inafaa.
Maafisa wa upelelezi kutoka kituo cha Ruai wameanza kuchunguza kisa hicho licha ya kwamba hakuna mshukiwa yeyote ambaye amekamatwa kufikia sasa. Uchunguzi wa miili umethibitisha kuwa wawili hao walifariki kutokana na majeraha mabaya waliopata baada ya kushambuliwa na kupigwa. Kitendawili cha mauaji yao ikiwa sasa mikononi mwa maafisa wa upelelezi ambao familia wanataraji kuwa wataweza kukitegua na kuwachukulia hatua kali za kisheria wahusika. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, eneo la Kamulu, kaunti ya Nairobi.